Najua pengine hawatatosha, lakini tunaweka kazi kwa mpango, si ndio? Taanza hapo, baada ya miezi miwili mitatu tupangane, tuone kama kuna matatizo, tuongeze, tuongeze mpaka tufike mahali ambapo tumeshughulikia vijana wengi na vile vile tumepanga kazi ile watafanya. We will make sure that the young people in this city contribute their energy and talent in making sure that we deal with matters of roads and pathways, we deal with matters of greening the city, we deal with matters of dealing with solid waste, na vile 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 nilisema tutakuwa na mpango ya kujenga manyumba along that stretch ambaye ni social housing ya wananchi wa kawaida kuishi pale. Tayari kandarasi ambayo tuko nayo in different parts of the city ni karibu manyumba 50,000. Mimi niliwaambia watu wa Nairobi, hii Nairobi almost 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni. We must change that. We must change that. Haiwezi kuwa city ya Nairobi ndio mahali watu wanaishi katika makao ya matope, hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna nini. No, we have to change it. Na mtaiona. Nilikuwa Kibra juzi, nilikuwa Mukuru, nataka muende hapa kwa Mukuru, Mukuru hapa Mukuru kwa Njenga. Tunajenga nyumba 15,000 hapo, na inaendelea saa hii. Hata mjumbe ya pale yuko area. Mheshimiwa, umeona hiyo nyumba ama ni sinema? Zinaendelea? Yes. And we are going to change this city. And we are going to change our country. So mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kenya, na nipatie askofu na maaskofu wale wengine wote na wale walituombea ya kwamba we will not let you down. We are going to change this country. Tumeitoa mahali ilikuwa bei ya unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Unasema imefika? Imefika 90. Na bado tunaisukuma. Tumeajiri walimu 56,000 mwisho wa mwaka huu na ajiri walimu wengine 20,000. Kuna mambo mengine mengi tumeipangia vizuri. Kenya tutaibadilisha. I have no doubt in my mind. We are going to change Kenya. Haitafanyika kama instant coffee. Haitafanyika ati kimiujiza, lakini itafanyika na mpango. Atapanga mpaka we will get it done. Kwa hivyo mimi nataka niwatie moyo wale wote ambao tunashirikiana na wao, tupangane, tuende mbele pamoja, na msikuwe na wasiwasi na wale ambao wamepoteza imani. Unajua kuna watu wengine wanasema, oh, hii haiwezi kufanyika, hiyo sijui ni uongo, ile hata haiwezi kufanyika. Mimi ni mtu naelewa neno la Mungu. Wakati Nehemia alipatiwa kazi ya kujenga ukuta ya Jerusalem, haikuwa kazi rahisi, kwa sababu walikuwa wanajenga ukuta wakiwa wamebeba silaha kwa mkono mwingine, kwa sababu kulikuwa na vita na kulikuwa na kujenga the wall. Lakini kulikuwa na wengine hapo, kuna mwingine anaitwa Sanballat, kuna mwingine anaitwa sijui Tobias. Walikuwa tu kama wale mnawasikia hapa, hii kazi haiwezekani, hii ukuta haiwezi kujengwa. Ukuta ilijengwa ama haikujengwa? Bwana asifiwe. We are going to change this country. I am confident we are going to change Kenya. So nataka niwashukuru sana kwa kuja katika hii celebration ya kanisa letu hapa. Nimesikia vile Askofu David amesema kwamba mnahitaji mkutano wa faragha na mimi. Mimi niko tayari.
Niko na kijana hapa anaitwa Simon. Wewe kijana anafanya kazi kwa ofisi yangu, ndio deputy controller. Pangana.